Tunapokuwa hapa tunasikiliza jinsi Roho anavyotuongoza kabisa. Unaweza kabisa kama mtumishi wa Mungu kaja hapa ukawa umeandaa na ujumbe vizuri, lakini ukafika mahali Mungu akakuongoza uongee kingine, na kile ambacho Mungu anakuongoza kukifanya ndicho ambacho unakifanya. Jana kweli nilikuwa na ujumbe ambao niliuandaa ambao ni mzuri kabisa, lakini jana wakati naendelea hapa nasikia ndani yangu nazuiliwa, nang'ang'ana naendelea, lakini unazuiliwa. Basi nikasema hebu tuangalie usiku kuamkia leo, au nikilala ule usiku basi nitajua Mungu alikuwa ana makusudio gani. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu amenionyesha yako matatu, kwa naomba nitaelezea moja baada ya lingine, alafu nikiwa na muda kidogo nitakufundisha kidogo hapa kwenye somo, alafu tuingie kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Mungu huwa anaongea kwa njia nyingi, au Mungu huwa anazungumza. Ukiona mtu anaabudu Mungu alafu Mungu wake haongei, hapo hakuna ibada. Mungu lazima aongee, lazima akufundishe, akwambie utembeeje katika familia, katika mafanikio, katika fedha, katika uchumi, katika afya. Mungu lazima akwambie jinsi ya kutembea. Ukikosa mwongozo wa Mungu huwezi kufanikiwa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akaongea na mimi kwa njia ya ndoto, akanionyesha kwanza, ikaanza na sauti, alafu baada ya hapo ndio picha ikaja. Nikaambiwa wewe watamani sana kuona watu wakifanikiwa, watamani sana kuona watu wako wakipiga hatua, watamani sana watu wako waweze kuwa watu wa aina nyingine, wawe ni wabarikiwa, lakini kuna kitu hawana. Kuna kitu hawana. Nikamuuliza ni kitu gani hicho ambacho watu hawana? Sasa akaniambia kwa lugha ile ya rohoni, akaniambia hawana bas juu. Bas juu. Tafsiri yake huwezi kuijua hii, sababu neno ambalo huwezi kuipata katika Biblia au katika Kiingereza, lakini ni bas kabisa ile ya bas, bus, alafu juu ile ya DUE, bas juu. Akaniambia ambacho hawana watu uliokuwa nao hawana bas juu. Nikamuuliza hiyo basi juu ni nini? Nini maana ya hiyo basi juu? Basi juu ni kitu gani? Ndio pale sasa nikaona ndio ndoto sasa ikaanzia hapo, sasa picha ikaanzia hapo sasa ikaja sasa. Kwa nikaonyeshwa niko maeneo ya kule bandari. Bandari hii hapa hii kabisa hii ambayo inapakwa mizigo hii. Kwa hiyo nikaona niko mahali pale, alafu nikamwona huyu mzee hapa, yeye kama si yeye. Yaani kuna picha ambayo inakuja kama yeye kama si yeye, alafu akawa ameshika kama kikadi fulani hivi kirefu, nikaambiwa hiyo ndio basi juu ambayo watu hawana. Sasa aliongea kwa lugha yangu mimi ambayo naielewa. Miaka ya nyuma nimeshafanya kazi bandari pale. Kwa hiyo bandari pale huwezi kutoa mzigo kama hauna kitu kinaitwa gate pass. Mageti yale ya kutolea mzigo, hauwezi kutoa mzigo kama hauna ile gate pass ile. Kwa hiyo nikaambiwa kitu ambacho watu wako hawana hiyo basi juu ambayo ni gate pass. Kwa lugha rahisi sasa ambayo mimi nikaielewa pale, hawana leseni. Leseni hawana. Wanaomba vitu vikubwa, wanaagiza, mimi Mungu naachilia hivyo vitu vije, lakini kupokea katika mwili hawawezi. Kwa nini basi juu haipo, au gate pass haipo, au leseni haipo? Kwa hiyo baraka kabisa zinakuja, lakini kushika mwilini haiwezekani. Kwa sababu gani? Hakuna nini? Leseni. Kwa hiyo nikaambiwa waambie watu wako, waambie ambacho wanatakiwa sasa hivi watafute leseni. Nikaonyesha pia na baadhi ya ndugu zangu upande wa mama yangu. Nikaonyeshwa, naomba niseme wote, lakini kuna baadhi ya ndugu zangu upande wa mama na wenyewe pia nikaambiwa na wenyewe pia hiyo basi juu na wenyewe pia hawana kabisa. Kwa hiyo na wenyewe wanatakiwa watafute hiyo leseni. Lakini pia baadhi ya marafiki zangu pia nikaona baadhi pia ya watu wengi sana nikaona hawana, ila mwenye hiyo basi juu nikaona ni mtu mmoja tu ambaye ni Baba George, kama yeye kama si yeye, ni yeye. Haleluya. Kwa hiyo unapoona kwenye tafsiri ya ndoto ni yeye kama si yeye, maana yake leseni yake inashirikiana na Na mtu au na watu. Yaani ukiona kwenye maono unaambiwa basi juu kwamba leseni ya huyu mtu, kwa mfano nafikiri kuna wengine hapa mnafahamu, ukisajili taasisi au huwezi kwenda mwenyewe, lazima kuwe na watu. Kwamba kwa mfano sisi hapa wakati tunasajili hii huduma kule wizarani, lazima kuwe na timu ya wale waanzilishi wa hiyo huduma. Nani wanaosali, nani wanaoomba. Kwa hiyo unawaorodhesha pale, angalau usipungue ngapi? 10. Sasa angalia, kwa hiyo leseni pale ni watu ngapi? Watu 10. Ndio ile ambayo nimeona kwa huyu. Sasa nikaambiwa na hao wengine wote hawa hawana hiyo, waambie watafute nini? Leseni. Haleluya. Kwa lugha rahisi, Mungu amesha wabariki. Tatizo hamna leseni. Kwa hiyo hata nikiomba kwa namna gani, yaani Mungu ameshaleta leseni kwenye mwili, haipo. Sawa sawa na mtu ambaye ananunua gari, huwezi kuendesha mjini hapo kama huna nini? Watu gari watakamata, wataichukua. Haleluya. Sasa spidi yako ya kutafuta leseni ndio spidi yako ya kumiliki ule mzigo. Mungu, naomba unisaidie niweze kuwa milionea, niwe bilionea. Sawa sawa eh? Spidi yako ya kuweza au muda wako wa kuweza kupokea huo bilionea milionea ni kiwango chako cha kupata leseni mapema. Kwa maamuzi yako mkononi mwako. Kuna mtu leo hii anaagiza mzigo kutoka labda Japani, kama ni gari, si ndio? Kuna mmoja gari hiyo hiyo ataitoa baada ya mwezi huu mmoja, mwingine ndani ya mwezi mmoja, mwingine kiingia tu imetoka. Kwa sababu gani? Huyu yeye ameshughulikia nini? Gate pass hiyo mapema. Yaani ameagiza leo, ameshughulikia leo leo, ikija anachukua tu. Mwingine hata magari yale wameacha bandarini pale. Nafikiri mnaonaga kuna baadhi ya magari pale yanauzia pale, yameachwa. Kwa sababu gani? Yana mwenyewe kaagiza lakini hana nini? Gate pass. Wale ambao mnafahamu mambo ya clearing and forwarding.
Pigwa na storage.
Yes. Haleluya. Kwamba huyu haja clear. Kwa sisi hapa ili tuweze kumiliki, Mungu ameniambia tutafute nini? Gate pass. Naomba kama kuna mtu anataka au sijui napita. Kwa hivyo tutafute nini? Tutafute gate pass. Kwa maana rahisi ni leseni. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu niongee vizuri hapa. Leseni ni nini? Ni kibali. Utafute nini? Kibali. Hicho kibali ni katika mwili. Nisomee kitabu cha Isaya, Isaya 1 mstari ule wa 19, nisomee hadi mstari ule wa 20. Isaya 20 soma.
Kama mkikubali na kutii,
Anasema kama ukikubali na kutii. Kwa hiyo kuna kukubali alafu kuna kutii. Ameweka vitu ngapi? Viwili. Kama ukikubali na kutii ndio mtakula mema ya nchi.
mtakula mema ya nchi.
Kwa hiyo kumbe ili tuweze kula haya mema ya nchi kuna vitu viwili. Tukubaliane na Mungu lakini pia tumtii Mungu. Mema ya nchi utakula. Nikubaliane na Mungu kwamba mimi Steven Jacobo nampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, nimekubali. Swala la utii ni lingine. Naweza kabisa Yesu nikamkubali, lakini mambo yake nisiyafanye. Kabisa Yesu nampokea, huyu ni Yesu, namjua, nimefundishwa, nimehadisiwa, nimehubiriwa. Yesu ni mwema, nimekubali. Swala la kutenda lingine. Sasa nasema hivi, huyu Yesu ukikubali kabisa alafu ukatii, mema yanakuja. Endelea.
Bali kama mkikataa
Ndio. Bali kama mkikataa,
na kuasi,
hapo hapo, ona hii kukataa na nini? Na kuasi. Kuna ambaye anakataa lakini haasi. Kuna ambaye kabisa, mimi bana huyu si Yesu, lakini hamuasi Yesu, hamkufuru Yesu. Unaelewa vizuri eh? Yesu yupo, yupo, lakini hamkufuru Yesu. Endelea.
mtaangamizwa kwa upanga.
Taangalia kutoka nini? Kwa hiyo kumbe mtu ambaye anafanyaje, Hebu rudia, anaasi.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
Ndio. Kwa hiyo kumbe mtu anayekataa alafu akaasi, upanga unafanyaje? Unamhusu. Upanga unampitia. Yaani mapigo yanafanyaje? Yanateremka. Haleluya. Sasa ukija kwenye masuala ya leseni, leseni nini? Ni kibali sasa. Kutafuta kibali cha kubarikiwa, maana yake kuna mambo Mungu amekwambia ufanye, yafanye. Mungu amekwambia usitukane, usitukane. Sawa sawa. Mungu amekwambia kila Jumapili njoo kanisani, abudu, nenda kanisani. Unaweza kabisa, unajua kweli Mungu anaweza. Nikienda kanisani nitapokea, lakini hujaenda. Kwa hiyo ukweli kabisa umekaa kabisa kwako pale nyumbani kwako ukajiombea mwenyewe, sawa, lakini Mungu anasema hivi, ikumbuke siku ya nini? Ya Sabato, uitakase, nenda. Naamini kwamba Bwana au Mungu anashuka kwenye madhabahu, ni kweli anashuka, lakini hujaenda. Naelewa eh? Anasema hivi, imani pasipo matendo imekufa. Ninaamini Yesu anaweza akaniinua, lakini mwenzetu wewe utendi. Kwa hiyo kumbe hiyo imani ambayo ilikuwa barikiwe, hutabarikiwa. Kwa sababu gani? Kwenye matendo haupo. Bwana Mungu, naomba unipe kazi. Mungu kabisa akwambia nenda kampuni fulani, peleka CV. Wewe ukwenda, kazi unakosa. Kwa sababu umeambiwa hivi, kazi yako ipo kampuni fulani, peleka CV pale sasa wakupe ajira. Wewe ukwenda. Sasa hapo tayari Mungu hahusiki. Sababu tayari amekuingiza katika jukumu. Bas juu. Haleluya. Leseni. Kwa hiyo kumbe utagundua kumbe wakati wa kufanikiwa uko wapi? Mikononi mwetu. Tunao sisi. Ndio kitu Mungu ameniambia usiku wa kuamkia leo. Watu hawana bas juu. Ukitafsiri hilo bas juu, kuna bas alafu kuna juu. Bas unajua ni nini? Ni usafiri. Tena sio usafiri wa mtu mmoja. Yes, ndio. Collective nini? In short kwamba ni usafiri wa public au wa watu wengi. Alafu kuna ile juu, tafsiri juu kwa Kiswahili iko tayari.
Iko tayari.
Kwa maana yake nini? Mungu ameshaandaa baraka, lakini unatakiwa uende kwenye mambo yale ya kimungu sasa, uanze kutembea nayo, baraka utaziona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo pia tutaombea Mungu akupe kibali sasa. Akupe kibali na wewe mwenyewe ujitahidi katika maisha yako. Hakikisha unatembea kwenye leseni ambayo umepewa. Kwa mfano sisi hapa leseni yetu inatuambia hivi ya huduma hii kwamba haturuhusiwi kufanya nini? Mikutano ya nje. Ya ndani sawa, lakini ile ya nje hicho ndivyo inavyosema. Tukitaka hapa tufungiwe, nitoke sasa hivi hapa niende hapo barabarani nikahubirie pale. Ni kweli nahubiri Mungu, lakini wale wana haki. Wana haki hiyo. Otherwise niende wapi? Polisi sasa nikamwambia bana na mkutano somewhere au kwa mwenyekiti, si ndio? Nikaeleze ile. Lakini leseni yangu inaniambia hivi, mnaruhusiwa kufanya ibada, mnaruhusiwa kufanya maombi, mnaruhusiwa kufanyaje? Kufanya nini? Kufanya nini? Huduma za wapi? Za ndani. Yaani kama umekaa hapa hivi. Haleluya. Sasa nikifungiwa na niko ndani, maana wanatuonea. Hapo hata nikisema namuita Mungu awatandike, wanapigwa kweli kabisa. Haleluya. Kwa hiyo kumbe sisi hapa ili tupige hatua, tafuta nini? Leseni. Tafuta basi juu leseni. Na hii leseni ikishakuja hapa, kituo hiki kitaitwa Huduma ya Kristo basi juu. Haleluya. Haleluya. Hii leseni ikishaingia hapa na kila mtu nikaona kabisa leseni imekaa Arusha, inaitwa Huduma ya Kristo Reseta. Reseta kule ni matengenezo. Kile kituo kinajihusisha na matengenezo. Hapa patahusika na vibali. Basi juu. Huduma ya Kristo basi juu hapa. Kwa hiyo anayeingia mahali hapa anakuja kutafuta kibali.
Kibali cha kufanikiwa, kibali cha kupiga hatua, kibali cha baraka, kibali cha afya. Anakuja kutafuta kibali hapa. Arusha kule ni riseta, matengenezo. Mtu ambaye mambo yake yameharibika aje Arusha. Aje Arusha yakajengwe upya.
Yakajengwa
Mtu ambaye ana mambo yake ya kiafya, mambo yake sijui ya ndoa yameharibika, wewe njoo Arusha. Haleluya. Kule ni spana tu, spana bisibisi zote. Haleluya. Lakini ukija hapa unataka kibali, utakipata mahali hapa. Na kuanzia leo hii mtaona vibali vitaanza kuja. Bwana asifiwe sana. Cha pili ambacho nikafunuliwa, nikaonyeshwa mama na mtoto. Mama na mtoto. Nikaonyeshwa hivi. Nikaonyeshwa kuna mama mmoja alafu yuko na mtoto wake. Alafu mazingira ya yule mama alikuwa kana kwamba ni mke wangu mimi. Sawa eh? Alafu yule mtoto alikuwa ni mtoto wangu mimi. Alafu Mungu akaniambia hivi, nataka uangalie hapo unachokifanya, alafu mimi ndivyo ninavyofanya. Kwa hiyo Mungu akanichukua katika ile hali ya binadamu, alafu akaniingiza kwenye ile nafasi. Yaani nikawa ndio mimi sasa. Yule mama akawa ni mke wangu, alafu na yule mtoto akawa ni mwanangu. Sasa eti nikaona, nikatoa agizo kwamba huyu mtoto apewe pesa ya shule kwa maana ya usafiri, hela ya kula shuleni, zile naita nini accommodation, apewe yeye. Na kabisa nikawa nasema hivi, pesa hizi ziende direct kwa nani? Kwa mtoto. Nikampa nani? Nikampa mama. Tumute. Nikampa yule, nikampa mama. Sasa yule mama naye akawa anaiba. Yaani ile pesa ambayo ilikuwa ampe mtoto, yeye akawa anafanyaje? Akawa anampunja, yaani anaminya pale, anaiba. Yule mtoto akawa anateseka sasa. Nikamuita, nikamuuliza, wewe ile pesa ya shule umepewa? Mama yake akamfundisha kuongea uongo kwamba mwambie nimekupa. Kama wewe mbona una njaa? Mbona kule shuleni unafeli, una shida gani wakati kila kitu nakupa? Kumbe hapewi. Akasema, nimepewa. Nikamwambia ongea ukweli. Na kuwasha sasa hivi makofi, ongea ukweli. Basi akawa anagoma ukweli, nikashuka nikamwasha kule makofi maya mawili. Wa sema ukweli. Haleluya. Sema ukweli. Ongea ukweli. Nikamwambia hivi, achana na uongo wa mama yako. Ongea ukweli nikusaidie. Anaye provide ni mimi. Mimi ndio ninayekupa pesa ya shule. Mimi ndio nakupa pesa ya kula shule. Nakupa pesa ya usafiri. Mimi ndio natoa. Mama yako huyu akupe. Mimi ndio natoa, nampa alafu akupe wewe. Sema ukweli. Sasa mama naye anampiga jicho. Hapa sema uone. Sema uone. Kwa hiyo nikasirika, nikamtandika makofi mawili. Baada ya hapo nikahamia kwa mama yake, sasa nikaa namfokea, lakini sikumpiga makofi. Baada ya hapo ile sauti kanijia, akaniambia na mimi ndivyo ninavyofanya. Hivyo ndivyo ninavyofanya. Sasa angalia tafsiri hapa. Tunajua tafsiri ya mwanamke ni nini?
huduma msaidizi.
Ni huduma au msaidizi. Yaani kwenye kitabu kile cha Mwanzo anasema Bwana akamfanyia msaidizi Adam. Sawa eh? Ukienda kwenye Mathayo, msaidizi nani? Roho Mtakatifu. Ukienda Ufunuo wa Yohana unapata ni huduma au kanisa.
Kanisa.
Sawa sawa eh? Kwa hiyo kumbe yule mama pale ni kanisa. Haya, nafasi ile ambayo mimi nilikaa pale ni Bwana wa kanisa. Bwana wa kanisa. Tunajua Bwana ambaye ni wa kanisa nani? Ni Yesu. Yesu ndio kichwa cha nini? Cha kanisa. Sasa angalia, mtoto nani? Ndio yule mshiriki au mwamini anayemwamini Yesu ndani ya kanisa. Sasa angalia, Mungu ananiambia hivi, mimi naachilia baraka zangu, lakini kuna uongo mwingi ndani ya kanisa. Naelewa vizuri eh? Mimi nataka kuwabariki watu, lakini makanisa ya sasa yana uongo mwingi. Baraka ambazo naachilia ziende kwa watu, haziendi kwa watu, zinaishia wapi? Ni kanisa hapa katikati. Sasa mimi Mungu nataka hawa watoto sasa Waanze kunisikiza nani? Mimi. Ndio kitu ambacho makanisa ya leo wanafanya hivyo. Hata hapa kwenu makanisa ambayo yako katika mtaa huu, baadhi, sio yote, baadhi yanafanya hivyo. Haleluya. Okay, nitoe mfano mzuri utanielewa. Leo hii kuna watu ni wafia dini, yuko tayari afe kwa sababu ya dini, lakini Mungu hajaagiza afe. Anasema hivi, nimekuja ili wewe na uzima, na huo uzima uwe nao tele. Yesu anataka tuwe na uzima tele, lakini angalia, kuna anayefia dini hapa. Bwana asifiwe sana. Nyewe mnajua makanisa ya leo yana uongo mwingi sana, si ndio? Najua baadhi, sio yote, yana uongo mwingi sana. Sasa hawa waamini, hawa watoto wanaogopa kumfuata Mungu kwa sababu ya nini? Kanisa. Wanaogopa kufuata maamuzi au ujumbe ambao Mungu amesema fanya hivi. Huyo anaogopa kwa sababu gani? Kanisa inazuia nini? Kibali. Huyu mtoto sasa anateseka. Huyu mtoto anapata hali ngumu, lakini baba yake wa mbinguni ameshabariki. Lakini huyu mtoto anaogopa mama. Mama atamchapa baadaye baba akiwa hayupo. Atamtia viboko baadaye baba akiwa hayupo. Lakini baba mwenyewe sasa ameshashuka akasema hivi, zungumza ukweli. Mimi ndio ninakubariki. Achana na mama yako, ameshakuwa muongo muongo huyu, achana naye. Nisikie mimi. Mimi ambaye ndio provider. Haleluya. Ndio makanisa ya leo yana masikini wengi. Kwa sababu gani? Wana viongozi wa kanisa ambao hawapo katika haki za Mungu. Najua. Sawa sawa eh? Okay. Wako baadhi, sio wote, baadhi ya viongozi wa makanisa yetu haya madhehebu yetu haya. Wengine makanisa ndio sehemu zao za kitega uchumi, najua. Jana nilikuwa naongea na rafiki yangu hapa, akanipa mfano bwana mmoja ameenda na mchungaji mahali kula nyama. Jamaa yule akamfungia nyama vizuri, akamwambia sasa njoo kanisani. Jamaa akaenda na nyama yake. Alafu jamaa kule akatoa nabii. Kuna mtu hapa amekuja na nyama za watu. Jamaa ameshika nyama mkononi, akamwambia njoo ndo wewe. Njoo ndo wewe. Haleluya. Baada ya hapo akamwombea, akaenda ofisini akampa, akamtia pesa, ndio? Akampa pesa, habari imeisha.
Ndo tunavyopata hela.
Tena hivi hii ndio njia yetu ya makanisa kupata fedha. Umeona eh? Watu wana fake mpaka miujiza. Kabisa, mtu anaandaliwa kwamba njoo tembea hivi, tembea hivi. Umeona kabisa mtu anaandaliwa. Huyu mtu kumbe huyu pastor au mtume au nabii ameandaa muujiza. Kwa sababu wewe una imani thabiti, utaamini tu. Lakini kwa huyu nani? Huyu ni feki. Kwa hiyo huyu mtu sasa baraka yake hapokei. Kwa sababu gani? Ana kiongozi ambaye ni feki, moyo wake Mungu anaujua kwamba huyu mtu hayuko hapa kwa ajili ya hawa watu. Yuko hapa kwa sababu gani? Anataka mshahara, anataka pesa. Huyu sio mchungaji wa kweli, hachungi kondoo, hasaidii watu. Watu wanakufa na shida zao, yeye anaangalia mtajua wenyewe, si ndio? Hebu niseme kwa lugha ya mafumbo. Sisi watu, okay, baadhi ya watumishi wa Kipentekoste, ukiumwa hata ukiwa ICU, tunakuja hapo kwako, tunapambana na wewe kwa maombi yote, tutaomba mpaka tuale chini usife. Sawa sawa. Mwingine anakutia mpaka wa mwisho, si ndio? Si ndio? Haleluya. Bwana asifiwe. Sema mtumishi umeanza.
Utumishi umeanza.
Sema mtumishi umeanza. Haleluya. Haleluya. Ndio. Sisi ukiwa unaumwa tuna fight. Hakuna kufa. Bado tuna kazi na wewe. Una miaka yako 80, hakuna kufa. Wewe una hekima za kizee. Uje hapa tukufundishe, tukupe busara, tukupe hekima, utushaurie hawa vijana, hawa watu wazima, washauri, hakuna kufa. Tunafunga, tunaomba usife. Mwingine tumtie mpaka wa mwisho aende kwa amani. Unaelewa vizuri? Mungu hakusema hivyo. Tafuta basi juu.
Tafuta nini? Haleluya. Ndio hapa nasema hivi, angalia, huyu mama yao anaua watoto, mama anaua mtoto, mama anaua mtoto. Mimi Mungu nimebariki, lakini mama anaua mtoto, anaua, anamnyima haki zake, anamnyima baraka zake huyu mama. Nikamfokea. Yaani Mungu akatoa maonyo. Kwa hiyo na yeye ana wakati. Sasa angalia, nini maana makofi? Mungu sasa katika haya makanisa Mungu ananiambia hivi, naenda kupiga watoto sasa. Naenda kupiga watoto. Watoto wajifunze kunitii mimi. Kwa hiyo mtaona ninavyoongea leo hii na kuendelea, makanisa yale ambayo sasa mama ni mwizi, mtaona washirika wake wataandamwa na matatizo, magonjwa, makansa, yaani magonjwa yale ya Misri yataingia humo, na mtaona hata hapa mtaona magonjwa yanafumkia kanisani, kanisa zima watu wagonjwa wote, matatizo mtaona, sababu ni Mungu amesema. Hii ni prophecy. Mungu amesema napiga watoto, baadaye napiga na mama. Sasa maamuzi ni ya kwako, umsikilize Mungu au msikilize nani? Mama. Yaani msikilize baba au mama, chagua. Unataka uzima, msikie nani? Baba. Yeye ndio provide. Huyo mama mwenyewe pia anamtegemea huyo baba. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wote ni Wakristo kwa madhehebu yetu. Ukiwa tu Mkristo, maana yake Mungu ni baba yako. Hata kama ukiwa lugha ya mtaani, ukiwa na mafekeche yako, lakini baba ni huyu, ni huyo mmoja tu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nimeongea haya? Ndio jana Mungu akaniambia, nilikuzuia usiendelee kuhubiri, kuna vitu hawa watu hawana. Mojawapo ni hiki. Tumute pale himo mute. Haleluya. Akanambia sasa hawa watu wako waambie sasa wanisikie mimi. Otherwise kipigo ambacho nakipeleka kwenye baadhi ya makanisa na wenyewe kitawahusu kama wakimsikia huyu mama. Mama anaongea uongo. Na bahati nzuri pale himo naomba umute. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni la pili, kwamba tuchague kumsikia nani? Baba. Mimi hapa nilipo naongea hapa. Sawa sawa. Yaani mimi ukitaka unishawishi nifate njia yako, njoo na Biblia. Njoo na Biblia. Unifunulie hapa. Kitu cha aina yoyote, ni kizuri au ni kibaya, njoo hapa. Neno la Mungu liko hapa. Kwa mfano, sisi huduma ya Kristo tuna nini ile katiba yetu tunayo, lakini tumejicommit kwamba hivi katiba kuu nini? Biblia. Kwa tukiwa kuna shida, labda mtu ana shida kwenye ndoa yake, tukamshauri huyu mtu akaingia wasiwasi, tunaambia njoo tufungue hapa tuone ndoa inasemaje, Biblia inaongea nini kuhusu habari ya ndoa, kuhusu habari ya malezi ya watoto, Biblia inasemaje, kuhusu habari ya fedha, mali, uchumi, Biblia inasema nini? Mahali fulani palikuwa na ugomvi, mabishano baina ya dini hizi, dini ya Kikristo na nyingine ya wenzetu hawa, wakawa wanaongea kuhusu habari ya chakula. Huyu anasema hivi kwamba nyinyi mnakula nguruwe ni haramu, lakini huyo ambaye anasema hivi unakula nguruwe ni haramu, anakula mbuzi, anakula ng'ombe, si ndio? Anakula kuku. Ukija kimaandiko vyote vile havijaruhusiwa kibibilia kabisa, vyote havijaruhusiwa. Anasema hivi mtakula mboga za nini? Za kondeni na mbegu. Wanihukumu mimi nakula kitimoto na wewe unakula kuku, ni sawa. Zote zile nini? Ni nyama, ila tu zina aina. Huyu amekula nyama ya ng'ombe, huyu ya mbuzi, huyu ya kuku, huyu kondoo, huyu mbwa, huyu zote ni nyama. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo kumbe kibibilia kabisa Wote hawatakiwi kula nyama. Kwa hiyo tusihukumiane. Ule mzozo nikaufuta pale pale. Pale pale nikaufuta, sababu maandiko hawa wanaongea hawajui maandiko. Nikaufutia pale pale. Haya, anayesema kula nguruwe nani? Si mama? Si kanisa? Haleluya. Okay, si dhehebu kama kuleni nini? Kitimoto. Kuleni ng'ombe au vyakula hivi mle, hivi msile. Samaki, msile sijui kambale. Si, okay, si kanisa? Njoo ya Mungu yenyewe ile ya Mwanzo 1:31 anasemaje? Tumsikie nani hapo sasa? Aliyekuumba au anayekusimamia? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nafikiri mnaelewa ninachoongea eh? Kwamba okay. Hii simu hapa, sawa eh? Ukinunua hii simu unapewa na kitabu kinaitwa menu, si ndio eh? Kwa hiyo ili niweze hii simu nitumie vizuri, lazima nisome zile instruction, maelekezo. Sawa sawa? Haleluya. Okay. Tumenunua mixer, sawa eh? Hii mixer ina nini? Ina menu yake. Kwa hiyo haihitaji kwenda shuleni ufundishwe mixer. Chukua ile menu, soma, itakwambia batani hii nyekundu ni ya nini? Hii ya njano ni ya nini? Hii nyeupe ni ya nini? Menu inasema aliyeumba hii mixer ndiyo amewekea maelekezo. Nikija mimi sasa hapa, sikiliza, hii nyekundu hii sio yenyewe. Hii nyekundu hii ni ya huku. Umeona eh? Makosa. Lakini muumbaji wa hii mixer anasema hivi, hizi nyekundu mbili ni za powered mixer, ni za powered za speaker. Kwa hiyo ukipandisha hapa, haijalishi huku umeshusha, sauti pale itakuwa juu. Kwa hiyo balance hapa na huku, amesema kwenye nini? Menu. Hata wewe pia una menu yako, una menu yako. Aliyekuumba ameambatanisha menu. Huyu Stephen Jacob ana menu yake. Anaingia duniani ana menu yake. Kwa hiyo ili mimi niishi maisha yangu, menu yangu inasema niishije. Sihitaji mtu aniambie ishi hivi. Nahitaji kusoma menu yangu. Nani jamani? Yaani wewe menu yako inasemaje? Menu yako, okay. Leo hii niko hapa Arusha, niko hapa Arusha. Niko hapa Kimara.
Kimara.
Hapa Kimara pana menu yake. Na menu ya hapa yawezekana na pale Arusha zinatofautiana. Okay, kimazingira tu. Hapa pana joto, kuna joto kule, joto ni pungufu, si ndio? Kwa hiyo hata kimazingira hapa, okay, labda tunafanya ujenzi hapa. Ujenzi wa hapa na kule tofauti. Ujenzi wenu huku tofali zote ni mchanga. Sisi kule tofali la mchongo. Tofali na nini zile biskuti eh? Vingi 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 sana. Kwa tofali ile ukifanya tu hivi, ukiifukua hivi, unaifukua yote yote. Kule Arusha unajua ukijenga nyumba lazima upige plaster. Lazima upige plaster eh? Plaster si ndio eh? Ile hapo unakandika hivi na unachapia ndio.
Nachapia. Sasa.
Ukijenga nyumba usikae sana, ichapie. Otherwise inaliwa yote. Kwa sababu gani? Menu ya Arusha inasema hivi, mjenzi wa nyumba achapie, asipochapia nyumba inaliwa. Sasa nimsikie nani? Anasema nisikie nini? Menu ya kule. Menu ya Dar inasema huku hata ukiwa na hivyo utakaa hata miaka 5 10, tofali imekaa vile vile kama hapa. Imekaa vile vile. Jenga kule kama miaka 5 tofali iko hivyo uone. Inaliwa yote. Mwadili atakuwa anafahamu vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Menu, yani instructions zako ni zipi? Okay. Hata mimi niko hapa. Utumishi wangu pia una menu yake. Kuna baadhi ya watumishi kabisa wanasema mtumishi anaongea kama mtumishi fulani. Umeonaga eh? Tena hasa huyu mtumishi wa Mungu Mwakasege. Wengi sana wanaongea kama yeye. Kaiba menu ya watu. Ile menu sio ya kwake. Si uongee wewe. Ongea kama wewe. Ongea kama wewe, kwa sababu wewe ni wewe, hakuna mwingine. Yaani hakuna copy nyingine, ni wewe. Unasikia kabisa mtumishi mtu anaongea Mwakasege vile vile, yaani vile vile. Yaani mpaka ni kabisa ni mtumishi ana ujumbe mzuri wa kusikiliza, lakini inakuboa. Yaani inakuboa. Yaani kama mimi inaniboa sana.
Kuna bwana mmoja nafikiri yuko Kudaa au Njombe, ni mwalimu mzuri kweli wa neno la Mungu. Tatizo tu menyu yake ya kuongea sio, yani inakuboa ile ni yani inaharibu mpaka na ujumbe. Kwa nini? Menyu. Kuna pastor mmoja yuko hapa Dar, tunamfahamu, anaitwa nani? Nani Bela yule?
Nani?
Sanbela.
Bela.
Yule bwana yani ni yeye. Yani yupo kwenye menyu yake. Yupo kwenye menyu yake. Hukuti yani ana nyingine. Wengi wengi tu hao masinia wana menyu zao. Hawa vijana wa sasa hivi hawa wamechukua. Okay, tuache. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani ambacho nakwambia hivi, tafuta nini? Tafuta menyu yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hilo ni la pili. Msikie nani? Msikie Baba. Msikie Baba. Hata mimi naongea hapa, ukiona kuna vitu vielewi, chukua Biblia, soma. Na nisikie vizuri eh? Narudia tena. Hata mimi niko hapa, kiongozi wa huduma ya Kristo, sawa sawa eh? Kuna vitu vielewi, si ndio? Soma Biblia utaona. Okay. Lugha rahisi, fata hapa basi. Yaani basi mimi niache, wewe fata basi hapa. Mimi mwenyewe nafuata hapa. Yaani mimi mwenyewe nimekaa hapa mbele. Nafundisha lakini hapa. Hiyo unaelewa lakini eh? Yaani mimi nimekuja hapa mbele, Yesu anaweza, anaponya, lakini namuongelea hapa. Sasa kwa nini wewe ukae kwangu, usikae hapa? Kwa nini wewe usikae hapa? Wewe usikae hapa, ukae kwangu, kwa nini? Naelewa vizuri eh? Nenda kwa Baba. Enda kwa Baba. Nenda kwa Baba. Haleluya. Ya tatu na ya mwisho.
11 dakika 1.
Sawa. Kwa hiyo ya tatu na ya mwisho nikaona namba yangu ya simu ya zamani, nikawa naipiga, alafu ikawa haipatikani, lakini ikipatikana ni ya mtu mwingine. Naomba hapa nisogee sana, nitaongea tu kidogo. Mungu amezuia mambo ya kale yasifanyike. Usiku wa kuamkia leo akaniambia hivi, ile namba yako ya zamani haipatikani, lakini pia ikipatikana ina mtu mwingine. Nakurahisishia hapa, ya nyuma ya nyuma, ulionao ulionayo, ya mbele ya mbele. Wangapi mmenielewa? Hakuna ananielewa. Narudia tena. Narudia tena. Hapa siongei vizuri. Nitakuongea tu hivi kinabii. Tafsiri ukiota namba, namba maana yake ni inahusisha unabii na utabiri. Unabii ni kitu ambacho lazima kitokee mbeleni. Utabiri chaweza kutokea. Mawili, kitokee ama kisitokee. Prophecy lazima itokee, lazima. Utabiri mawili, tokee au usitokee. Sasa namba hii ya zamani maana yake nini? Mambo ya nini? Wewe hapo ulipo, inawezekana kuna ulikuwa na marafiki wa zamani kabla hujaokoka, usiwarudie. Na ukiwarudia tayari wana njia zao zingine. Haleluya. Sometime labda ulikuwa una njia zako za kupata pesa za zamani kabla ya huduma ya Kristo. Sawa eh? Anasema hivi, sasa hivi zile zimeisha, zina wengine. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi hapa tena mmeelewa kidogo? Kwamba namba ya zamani ya zamani haipatikani tena ile namba.
Sasa.
Kuna watu wanataka mimi niwahudumie kama zamani, haiwezekani tena. Kuna mtu kabisa anataka mimi yani nifanye kama zamani, haiwezekani tena. Mungu ameshanipandisha hizo level, nishatoka. Jamani, mnanielewa lakini eh? Yaani kuna level ambayo tayari Mungu amesha kutoa mahali. Hiyo level usirudi tena jamani. Watu tunapanda ngazi hivi. Yaani nikuonyesha hapo. Unaenda hivi. Moja unapanda juu, watu haturudiki nyuma. Tunaendaga mbele tu huko. Haturudiki nyuma. Unaelewa jamani? Nataka unielewe kwamba hivi unapopiga hatua ya kwanza mbele hivi, Usirudishe nyuma. Umeweka hii mbele hivi, weka nyingine mbele, haturudi nyuma hivi, haturudi. Wakristo wengi mna kawaida ya kufanyaje? Ya kurudi nyuma. Na kuwa na moyo wa kibinadamu. Sisi wote watu. Mungu hapendi. Nani amekwambia Mungu hapendi? Mungu anapenda sasa hivi. Anataka watu waende utukufu kwenda utukufu. Haleluya. Ndio Mungu anasema hivi kwamba Mungu anapokuinua hatua moja ina shida nyingi, sawa eh? Hatua nyingine shida huwa zinapunguaga. Yaani ukiona wewe kadiri jinsi miaka inavyozidi kwenda mbele, mambo ni magumu sana, kuna shida. Kuna mambo ya nyuma ufanyaje? Umearudisha. Narudia tena. Una miaka 40 au 20 au 30. Jinsi unavyokaunti miaka 31, 32, 3, 4, 5, sijui 40, 50, 70. Sawa? Unavyozidi kwenda maisha yanatakiwa yazidi kuwa marahisi. Ndio maana angalia asilimia kubwa ya billionaires si wazee wazee, kwamba wanapozidi kwenda kule mbele ndio maisha yanakuwa shwari. Sasa ukiona wewe unapozidi kwenda mbele huku maisha ni magumu, kuna vitu vya kale umevileta, umeleta. Kuna watu wa kale ambao uliwaacha miaka ya nyuma, wewe umewaleta. Kuna akili ya zamani kule umeleta. Mimi hata tu mambo ya mwaka jana hapa siyaleti. Unaelewa jamani eh? Tunakosea wapi sisi? Tunachukua vitu vya unajua bana, yule aliniibiaga leo kabadilika. Haleluya. Huyu Steven hapa mbele unayemuona huko nyuma hakuwa hivi. Hakuwa hivi. Kuna mtu bado tu ana historia yangu. Ah, yule alikuwa mimi, haleluya. Miaka 10 nyuma, 10 chache. Fanya tu 10. Miaka 10 nyuma sikuwa hivi. Hata pia kihuduma miaka 10 iliyopita kiutumishi, kwani nilikuwa hivi? Wale ambao mnanijua mwaka 2017, wao wananifahamu. Nilikuwa hivi? Sikuwa hivi. Haleluya. Haya, wewe unanijua kuanzia mwaka 2020, si ndio? Hebu nipime 2020 na leo niko hivi? Hapana. Sasa ili mambo yangu sasa ya utumishi yawe magumu, nianze kuchukua ya 2017 yahamishie leo hapa sasa. Mambo yanakuwa ngumu. Ile ni level nyingine. Haleluya. Hata huyu mtumishi hapa, sawa sawa. Yes, mnamfahamu alivyokuwa mwanzo Devi huyu na leo ni vile vile? Hapana. Hapana. Hata kielimu, nipe mkono kwanza. Mzee wa Intweni, au sio? Hata kielimu pia mwanzoni alikuwa hana hiyo elimu, leo si anayo. Sio tena yule. Naelewa jamani vizuri? Naelewa vizuri. Okay. Hata hapa tumeanza maombi wapi? Sebuleni. Si ndio? Leo tuko wapi? Tuko nje hapa. Si hatua hiyo. Ni hatua. Sasa ukitaka tuharibu hapa, tuanze kurudi wapi? Sebuleni. Tumeua. Tumeua. Yaani tumeua. Kule sebuleni labda ilikuwa labda kuna aina fulani ya maombi labda, si ndio? Kuharibu, tuchukue zile huduma za pale sebuleni tuhamishie hapa sasa. Tumeua. Namba ya nini? Ya zamani. Hatufanikiwi kwa sababu gani? Tuna namba za zamani, alafu tunazipiga tu. Tunazipiga tu, tunapiga tu. Ushaambiwa namba hii haipatikani, wewe unapiga tu. Unapiga tu. Hapana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jamani, usirudi zamani. Usirudi zamani. Ukipiga hatua mbele, nenda huko mbele. Nenda, kanyaga maji, kanyaga, usiangalie huku, kanyaga, tembea, nenda. Ndio maana Mungu huwa hapendi mtu ambaye anakanyaga maji alafu anaangalia huku na huku. Hivi tazama kaa nyumbani. Acha kwanza. Kuna mtu anaitwa Gideoni, unamfahamu eh? Kwenye Biblia. Alikuwa anakwenda kule kujenga ukuta ule wa Yerusalemu. Akaambiwa achukue watu wanajeshi Akachukua watu 15,000. Mungu akamwambia hivi, hapo huna wanajeshi hapo, punguza hao watu. Akamwambia jamani, haya tunakwenda vitani, kama unaogopa baki nyumbani. Watu 15,000, nusu ya jeshi zima wakarudi nyumbani wote. Gideon akahuzunika. Ha! Yaani Mungu anajua watu wote hawa ni wenyewe, kumbe sio. Nusu nzima ikaenda nyumbani. Mungu akamwambia tena, bado huna mtu hapo, huna. Wapeleke hawa watu kwenye mto wa maji. Alafu angalia yule anayekunywa na mkono hivi na anayekunywa na mdomo hivi. Chukua anayekunywa na mkono, angalia watu 300. Anayekunywa na mkono hivi akimwona adui atapigana. Yule ambaye analia huyo anapigwa saa hiyo hiyo. Katika watu 15,000 akapata watu wangapi? 300. Na ile vita wakashinda. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa jiangalie wewe, una 15,000 au una 300? Wewe una ngapi? Wewe una ngapi? Mungu hataki mtu mwoga mwoga ambaye anarudi nyuma, hataki. Songa mbele, yani tembea. Tembea na barabara, tembea. Mimi wakati Mungu ananiambia nimekufanya kuwa mtumishi wangu, wewe ni mwalimu, nikaanza kujiambia. Sasa nikamwambia Mungu, sasa mimi nawezaje kuwa mtumishi na mambo yangu ya ujana? Kamtajia na hili hapa na hili. Nawezaje? Akamwambia mimi ndo nilokuita. Nenda, rudi Arusha, kafanye kazi yangu, nenda. Lakini unajua sijaoa. Yesu alioa. Hapana, nenda. Naelewa vizuri eh? Nikaenda vile vile. Haleluya. Nikaenda vile vile kama nilivyo. Najua na mambo yangu mengine mengine, lakini nimefocus kwenye ile la Mungu. Haya mengine taratibu tu yanaishia, taratibu tu, taratibu tu, taratibu tu. Mengine siwaambii. Kwa sababu mimi mtumishi wa Mungu, nimeshafika level hii. Haturudi nyuma. Haleluya. Haleluya. Moja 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 mpaka leo hii. Sasa mwenzangu, kwa nini unaangalia huku na huku? Nimekwambia wewe ni mchungaji. Achana watu wanasema mimi ndio nimeambiwa na Mungu nikwambie wewe ndio mchungaji. Wewe unaogopa nini? Wanasema kuna mtu anaitwa Musa. Aliua watu 3,000 na nabii bado. Ni masihi wa Bwana. Elia, siwaambii sasa ili nifanye dhambi. Nataka ufocus kwenye katika wito. Mengine Mungu anatoa taratibu. Yaani Mungu anaondoa. Haleluya. Okay, tufupishe hapo. Achana na namba sasa. Hutafanikiwa. Hutapiga hatua. Umesoma elimu yako labda diploma. Sawa eh? Pambana upate degree sasa. Na diploma labda ya software engineering. Nafikiri hapo tena nipige ya business administration. Tafuta degree, tafuta degree. Hiyo level sana yote iache. Yaani mimi hapa nilipo sasa hivi, hapa nilipo na fight kielimu nipate ya juu yake, sio chini yake. Au nilikuwa nayo. Yaani pale ulipo hakikisha unakwenda mbele zaidi. Bwana asifiwe sana. Wangapi mmenielewa sasa? Wangapi mmenielewa? Basi ili tupige hatua, zingatia hayo matatu. Nitakuja hapa Dar es Salaam, nitaomba kila saa kwa nguvu zote, utafanikiwa. Kwa sababu gani? Mambo haya matatu hayafanyiki. Ukiyafanya haya pia, hata mimi mtumishi wa Mungu niko hapa mbele, mmenirahisishia kazi. Yaani kazi yangu itakuwa nyepesi. Natamka tu, pokea uzima, pokea hivyo tayari, okay. Yaani tayari watu wapo kwenye nini? Kwenye formula. Mtu wa formula ukisema tu imekuwa, ukiona mpaka naomba sana mpaka na jasho. Kuna formula hapa, hazijakaa sawa sawa. Haleluya.
Amina.
Haya, basi naomba nitaishia sasa.
Dakika 14.
Sawa. Basi naomba kwa katika hayo niishie hapo, alafu basi tuangalie somo kidogo tu, alafu tuombe. Jana nilifundisha nyakati na majira ya kujiliwa na Mungu. Nyakati na majira ya kujiliwa na Mungu. Kasema kwamba mafanikio Mungu anaweka katika nini? Katika nyakati na majira. Ukitaka kufanikiwa, jua kusoma alama za nyakati, jua kuzisoma. Wakati wa kuua, fanya ya kuua. Wakati wa kupanda, fanya ya kupanda. Wakati wa kurusha mawe, fanya ya kurusha mawe. Wakati wa kuvuna, wewe nawe ingia katika kuvuna, ingia kwenye mavuno. Yaani wakati kusema ni wa kuua, wewe usizaliwe hapo. Haleluya. Sasa hebu nisome sasa kitabu kile cha Mwanzo 3:6 hadi 10. Tuangalie jambo moja hapa kwamba Mungu anaposhuka duniani, Mungu anashukaje? Na anashuka wakati gani? Hebu nisomee.
Ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Ndio.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua punga.
kupunga.
Kwa hiyo Mungu alishuka bustanini wakati wa jua kupunga, kwa maana ya jioni. Sawa eh? Endelea.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Ndio.
Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Ndio, haraka soma.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Hapo hapo ishia. Hapo hapo. Baadaye nafikiri mwenyewe uko na muda utasoma. Haleluya. Ukiona mtu anasinzia mvute sikio. Haleluya. Haleluya. Sasa angalia hapa. Angalia hapa. Mungu alimweka Adamu au mwanamke na mwanaume katika bustani ile ya Eden. Mungu akawaacha waishi. Sawa sawa eh? Akawaacha waendelee kuishi. Lakini ghafla Mungu akashuka kwenye bustani, akashuka. Hii habari ukiisoma utagundua kwamba utaona kwamba Mungu aliposhuka pale Eden alikuwa na mambo mangapi? Mawili, baraka na laana. Sawa sawa eh? Sawa sawa. Kisha Mungu akamwambia, wewe nyoka umelaaniwa. Akamwambia Adamu, utakula kwa jasho. Akamwambia Hawa, utazaa kwa uchungu. Laana ilifanyaje? Ilitokea. Lakini huyu Mungu pia mwanzoni aliwabariki. Mungu akishuka huduma ya Kristo, ujue ameshuka na vitu vingapi? Viwili. Aidha abariki au alaani. Mungu akishuka Tanzania ana mawili, aibariki hii nchi au ailaani. Narudia tena. Ndio maana kumuita Mungu sio kitu cha kawaida. Shuka Mungu atashuka kweli, lakini je, akishuka anakuja kufanya nini? Hapa Mungu alishuka pale Eden akawakuta watu wawili. Mungu anawahoji sasa, njooni tusemezane sasa, eleza mambo yako upate kupewa nini? Haki yako. Anamwambia, nani amekwambia uchi? Badala huyu bwana akubali aseme hivi, ni kweli baba, nimekosea kweli, uliniambia kweli mti huu nisile, kwa kweli nimekosea, naomba tunisamehe, nakiri kwako kosa hili sitarudia tena, na pia naomba unipe nguvu ya kutembea. Unafikiri Mungu angekataa? Yaani ameshindwa kumshawishi Mungu ambariki, ameshindwa kuongea na Mungu ambariki, badala yake akaanza kulaumu, ni huyu mwanamke uliyenipa. Huyu naye anaulizwa, wewe mwanamke, wewe Hawa, nini hiki umefanya? Ni nyoka alinidanganya. Umedanganya lakini umekula. Yaani huyu aliniambia tukaibe, umeiba. Yaani wewe umeiba. Alinidanganya huyu, mimi nilikuwa sijui, sawa, lakini ufanyaje? Umeiba. Naona vizuri eh? Sasa hapa Mungu akaruhusu wahojiane. Mungu anawahoji, we Adamu, ni nini hiki? Huyu ulionipa. Badala yake wakaishia kwenye nini? Kwenye laana. Mungu akishuka mahali huwa anabariki, Lakini pia ukikaa vibaya, laana inapita. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu soma mstari ule wa 8. Hapo hapo 8 soma. Nikuonyeshe Mungu huwa mambo gani ambayo yanafanya Mungu ashuke. Yaani Mungu sasa hivi, tuongee sasa hivi hapa. Mungu sasa hivi yuko huko mbinguni, sawa eh? Kitu gani ambacho kitafanya huyu Mungu ashuke hapa sasa muda huu sasa hivi hapa? Kitu gani? Hebu soma hapo.
Kisha wakasikia sauti
Kisha wakasikia sauti
ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Ndio, endelea.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Ndio. Ndio.
Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Ndio. Ndio, endelea.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula we matunda ya mti niliyokuagiza usile?
Umekula matunda ya mti ambayo nimekuagiza usile. Ndio pale nikamwambia basi juu kibali. Waliambiwa hivi, mti huu msile, hawa wakala. Walivyokula tu Mungu akashuka. Naelewa vizuri eh? Hawa waliambiwa hivi, mti huu msile. Walivyoula tu, haikujalisha ni watakatifu sio, Mungu alifanyaje? Aliteremka. Kitu cha kwanza ambacho kinafanya Mungu ashuke, dhambi. Narudia tena, mkitaka Mungu ashuke hapa, fanyeni dhambi. Lakini akishuka anakuja kufanya nini? Kulaani. Narudia tena, kitu cha kwanza ambacho kitafanya Mungu huko mbinguni atibukwe aje hapa duniani, dhambi. Dhambi. Na akija hapa ujue, akija haji kurehemu, anakuja kupiga. Ila wale ambao wanajua kuongea na Mungu anaweza akarehemu. Okay. Sio anaongea hapa kwamba akamuuliza, hebu soma mstari huo wa mwisho, umefanya nini?
Adamu akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula we matunda ya mti niliyokuagiza usile?
Anamhoji kile ambacho alimwambia asifanye, yeye kafanya. Akamwambia umekula kile ambacho nikwambia usifanye, je, umekifanya? Yaani Mungu anajua hivi umefanya, ila anamtengenezea njia, yaani anampa njia. Je, yaani anajua kwamba umekula, ila ameshuka akuangalie wewe na yeye mnazungumza nini na yeye, anamwangalia, je, umekula? Haya, mwenzangu na mimi sasa kujitetea kuanzia hapo sasa. Laana ikateremka. Nyinyi mliona kule Brazili walipofanya maadhimisho ya Lucifer, saa hiyo hiyo earthquake ikapiga, tsunami ikaja, saa ile ile Mungu alishuka mwenyewe akaachilia tsunami pale pale, watu wakafa. Mmeona kule Hanang ilivyokuwa, hivyo hivyo kabisa, wana mlima wao ule wanaabudu vizuri, tena kuchinja ule mlima. Saa hiyo hiyo Bwana akashuka, landslide, kufa wote pale. Naelewa vizuri eh? Yaani dhambi inafanya Mungu anashuka papo hapo. Hapo hapo anashuka. Naelewa vizuri jamani? Jamani, naelewa vizuri? Bwana asifiwe sana. Yaani Bwana akishuka mahali anakuja na mawili, baraka au nini? Au laana. La kwanza katika mpangilio tu wa kiusomaji Biblia, huyu alikosea. Sawa, alikosea. Alipokosea tu Mungu akashuka. Hata wengine hapa. Mungu labda alikwambia kitu fulani usifanye. Sawa sawa eh? Alafu ukafanya. Angalia baada ya hapo nini mbele kinatokea. Haleluya. Haleluya. Angalia mwenyewe pia kwenye maisha yako. Okay, fanya hivi. Angalia baadhi ya magumu ambayo ulishawahi kupitia labda. Nenda hapo nyuma yake, Mungu ulimfanya nini? Yaani miaka ya nyuma, fanya hivi, miaka ya nyuma kuanzia leo hii kwenda huko nyuma, angalia janga ambalo lilikupata. Sawa? Nenda nyuma yake, ulifanya nini? Kuna mahali Ulimuuzi Mungu akaamua kushuka ili akuzuie usiendelee. Kuna wengine umasikini sio wa kwako kabisa, ni Mungu ameteremka akupiga umasikini ili kupunguza nini? Mbawa zako, kukupunguzia mamlaka, apunguze kujiamini kwako. Yawezekana wewe ukiwa na hela ni unajiamini too much sana, kwamba hata Mungu hapati nafasi yake. Sasa Mungu anakasirika, anashuka pu, anazuia. Anazuiaje? Anakutia maskini. Omba na kuomba haiwi. Nenda kwa mtumishi huyo akuombee, haiwi. Nenda kwa Lusekelo. Nenda kwa Lusekelo. Haiwi. Kwa Gwajima haiwi. Nenda si wapi, haiwi. Kanyaga mafuta haiji. Puliza upepo pu, haiji. Kwa nini? Kuna mahali umekosea, ingia kwenye nini? Toba. Hii kitu kwa mtumishi huwa mara nyingi huwa anafundisha, unamfahamu Mwakasege. Kuna mahali umekosea, umezambika mahali, hiyo dhambi Mungu ikamkwaza. Sasa anapiga nini? Anapiga backstop, anakuzuia. Hapa ni mwisho, uendi mbele, uendi mbele, kurudi nyuma. Unakaa hapo hapo. Narudia, ukiona maisha yako hayapandi, kuna kazambi kanamuuzi Mungu, kanamkwaza Mungu. Kwa hiyo unawekewa zuio, na ni bora uwekewe zuio kuliko uondolewe kabisa. Sasa unasikia kabisa, kuna wengine Mungu anaondoa kabisa, kama Adam na Hawa, wao kabisa Eden kabisa waliondolewa kabisa. Kwa nini? Walishindwa kukaa vizuri na Mungu. Okay, hebu soma tena kitabu kile cha Mwanzo 4, tuangalie jambo la pili ambalo linafanya Mungu ashuke.
Mwanzo 4 ngapi?
4:4 mpaka 7, harakisha.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akatakabali Habili sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Ndio.
Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Kwa nini una ghadhabu?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Ndio.
Kama ukitenda vyema hutopata kibali?
Kama ukitenda mema utapata kibali. Haleluya.
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni.
Sikiliza hapa, hapo kuishia. Huyu ni Kaini pamoja na nani? Na Abeli. Sawa sawa eh? Abeli ametoa sadaka yake vizuri, alafu Mungu akamkubali. Sawa sawa eh? Akamkubali vizuri. Lakini Kaini yeye sadaka yake Mungu hakuikubali. Kabla Kaini hajafanya dhambi, Mungu akalaani. Mungu akamwambia hivi, sikia, fanya nayo mema nitakubariki. Jambo la pili ambalo nafanya Mungu ashuke mahali, sadaka. Sacrifice, sadaka. Hata shetani pia akitaka mahali ashuke, anataka nini? Sadaka. Kachukue ng'ombe mahali, fanya mtambiko mahali, anakuja ibilisi anaingia kwenye eneo. Sasa angalia hapa, kabla hajakosea Mungu anamwambia nani? Kaini. Dhambi iko mbele yako. Jambo la tatu, ili Mungu ashuke popote pale, mazingira ya hatari. Popote penye hatari Mungu huwa anashuka, anaambia watu wake, sikieni, msiende hivi. Huku napiga, huku napiga sasa hivi, msiende huku. Njoni huku, piteni huku. Wangapi wanafuata? Taona. Ndio pale mwanzo nimwambia mama. Wanafuata nani? Mama, hawamfuati baba. Hakuna hatari ambayo kwako itakujia alafu Mungu asiseme. Hakuna. Mazingira yote ya hatari ambayo unayapitia, Mungu lazima ashuke akwambie, mwanangu, sikiliza, huku usiende, huku kuna laana, kesho na laani hapa, huku usiende. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Chunguza katika maeneo yote magumu ambayo tulipitia. Chunguza. Kuna mtu alitokea akaja akakwambia, hebu hapo usiende. Hapa hii kazi hii, hebu acha. Hebu tunasoma ile Mwanzo 11, tuangalie la 5 alafu tumalizie hapo.
11 ngapi?
Soma 11 mstari wa 4.
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chenye kifike, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Ndio. Ndio.
Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Bwana akashuka. Soma, Bwana akashuka, Akashuka Mungu huyo.
Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Nini ambacho hapo kimefanya Mungu ashuke?
Ujenzi.
Ujenzi, ujenzi. Ule ujenzi ulikuwa una makosa. Mungu afanyaje? Akashuka. Kwa hiyo ujenzi wote ambao unaufanya Bwana lazima atashuka. Ujenzi wa Mungu huwa unamleta Mungu katika eneo. Saa ngapi? Bwana asifiwe sana. Nataka tuingie kwenye maombi sasa. Lakini hebu tu nisome kimoja hapo, kuna vingi lakini kwa leo niishie hapa. Unawezaje kutengeneza maisha yako na Mungu? Malizia hapa alafu tuombe. Nisome kitabu kile cha Mambo ya Nyakati 2:20-20. Nyakati wa pili 20:20. Malizia hapo alafu tuingie kwenye maombi sasa. Sababu ya muda ungeruhusu kuendelea vizuri.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu.
Nisikieni enyi Yuda wenyeji wa Yerusalemu, anawaambia watu ndio.
Mwaminini
Mwaminini Bwana Mungu.
Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Hapo hapo. Mwaminini Mungu mtathibitika. Endelea.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ndio. Mbona formula hiyo? Kanuni hiyo. Anawaambia tu hivi kwamba mwaminini Mungu atawathibitisha. Rudia.
Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Ndio. Alafu
Mwaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
imani mara ngapi? Mara mbili. Kwa hiyo kumbe Mungu anathibitisha. Sawa sawa Ila mafanikio yana mtu. Kuna nabii. Mwaminini Mungu mtathibitika. Alafu aminini nabii wake mtafanikiwa. Sasa kutengeneza maisha mazuri na kuja nyakati ni pale manabii wanapokuja. Anasema kwenye Amosi 3 mstari ule wa 7, Bwana hatatenda neno lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake manabii zake. Kila mmoja hapa anaye nabii wake. Kila mmoja hapa, kila mmoja hapa anaye. Kuna mwingine kwenye biashara, kuna mtu ambaye ni nabii, anakuongoza hapa, tembea hivi, tembea hivi, msikilize, msikilize. Kila mmoja. Sasa kwa nini Mungu anaweka hawa watu ambao ni manabii au vitu vya kinabii? Ni ili utengeneze mahusiano yako wewe na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa kumalizia tu ni kwamba tengeneza mahusiano yako na nani? Na Mungu. Ukitaka maisha yasiende, haribu mahusiano. Haribu mahusiano. Naomba tu leo nitaishia hapa. Kesho tutaendelea vizuri, lakini kikubwa ambacho nataka ukishike ni yale matatu niliyo yasema. Ndio hayo niliyoambiwa, nikaambiwa huu ujumbe ambao umeuandaa ni extra tu, lakini cha msingi ni hayo matatu. Yaani hii semina siku tatu, mambo hayo matatu ambayo nimeambiwa leo usiku wa kuamkia leo pale kwamba ambia hawa watu watafute nini? Watafute leseni, waache mambo ya kale, mambo yale namba za zamani, moja na nini? Nimesahau tena. Na nini? Na nini?
Kumwamini mwanamke, kumwamini mama.
Mwamini Baba.
Yaani tunatakiwa tumwamini baba, tuache kumwamini mwanamke.
Yes, haleluya. Bwana asifiwe sana. Naomba haya matatu kwenye maombi yetu haya ambayo Mungu ametujibu, tushike hizi tatu, sawa? Haleluya. Tushike haya mangapi? Haya matatu. Yaani mimi kuja hapa Dar es Salaam ni kwa ajili ya haya matatu hayo ambayo nimeambiwa nikiwa hapa kwenye ardhi yenu.
Nimekanyaga hapa ndo nikaambiwa ni hivi, unaomba sana, unasali sana, lakini haya matatu watu hawana. Mimi siishi na nyie. Nakuja hapa na kasi ngapi? Tatu, nimeondoka. Kuna maisha mengi hapo. Inawezekana Mungu anawajua. Haleluya. Inawezekana Mungu anafanyaje? Anajua kuna maeneo labda hamna, labda baba hayupo. Yuko mama, mtu anafanya kazi pale. Kwa hiyo Mungu anaambia waambie sasa hivi waambie kwa nani? Kwa baba. Au tena kuna namba ya zamani. Haleluya. Naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame. Nataka tuombe na maombi ya kujitenga na kila mahusiano mabaya, mahusiano ya kuzimu, mahusiano ambayo umetengenezewa kwa kujua, pasipo kujua. Nataka tujitenge leo na Mungu akusaidie uweze kutoka hapo. Sema, Ee Yesu. Ee Yesu, ninaomba unisaidie niweze kujitenga na mahusiano ya kuzimu
Naomba unisaidie niweze kujitenga